Naam, ni wakati mwingine tena huu wa kuyafahamu yale yaliyojiri katika medani ya michezo kupitia makala haya ya michezo ya MshikemshikeViwanjani, na hii leo utakuwa nami Omary Katanga. Mchezo pekee wa ligi kuu ya NBC umechezwa leo katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi, ukiwakutanisha wenyeji Polisi Tanzania dhidi ya Kagera Sugar ambao umemalizika kwa suluhu na kugawana alama 1-1. Kwa matokeo hayo, Polisi Tanzania inafikisha alama 16 kwenye nafasi ya 16, huku Kagera Sugar akifikisha alama 26 kwenye nafasi ya 8 kwenye msimamo. Baada ya mchezo wa leo, Kagera anarejea nyumbani Kaitaba kuwasubiri Namungo, ila hali Polisi Tanzania wao wakisalia nyumbani Ushirika Moshi kuwakabili mafande wa Tanzania Prisons. Ukiachilia mbali hapo, baada ya kumalizika kwa mzunguko wa 22 wa ligi kuu ya NBC, timu ya Simba itaingia mazoezini Jumanne hii kujiweka tayari na mchezo dhidi ya Horoya ya Guinea katika mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika wa raundi ya kwanza wa michuano hiyo. Meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally amesema kikosi chao kipo shwari, ingawaje Augustine Okrah bado yupo kwenye uangalizi wa madaktari.
Jumanne rasmi timu inaingia mazoezini, inaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Horoya tarehe 11. Tayari advance party, mratibu wa timu Abbas Ali Suleiman ameshatangulia Conakry Guinea kwa ajili ya kwenda kuandaa logistics zote, na wakati huo timu ikiendelea na taratibu nyingine mbalimbali hapa, ambapo kesho inshallah tutawajulisha wana Simba lini timu inataraji kuanza safari ya kuelekea Guinea. Lakini kijumla ni kwamba hali ni shwari kweli kweli, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Jana ilizuka hofu kubwa baada ya baadhi ya nyota wetu kutoka mchezoni wakiwa wamechechemea, wengine wamebebwa, akiwemo Pape Ousmane Sakho ambaye alishindwa kuendelea na mchezo akatoka nje, lakini vile vile Jean Baleke alitolewa uwanjani na Machela. Na nipende tu kuwajulisha wanasimba ya kwamba baada ya kufanyiwa uchunguzi na madaktari imebainika ya kwamba Pape Ousmane Sakho tikitaka master hakupata madhara yoyote. Maana yake ni kwamba kesho anaanza program ya mazoezi pamoja na wenzie. Vivyo hivyo kwa top striker Jean Baleke, naye vile vile licha ya kutolewa na Machela na taharuki ikawa kubwa, lakini nipende tu kujulisha wanasimba ya kwamba hajapata madhara yoyote, naye vile vile kesho anaanza program ya mazoezi na wenzie. Hii maana yake ni kwamba tunaelekea zetu Guinea kucheza na Horoya tukiwa tumekamilika kila idara. Lakini mchezaji pekee ambaye ana hatihati ya kutokuwemo kwenye safari ya Simba ni Augustine Okrah ambaye baada ya kuumia jana, leo hii asubuhi amefanyiwa vipimo vya CT scan na majibu bado hajatoka, lakini madaktari wanashauri ya kwamba bado ana maumivu, kwa hiyo anahitaji kupumzika zaidi. Nyota wengine wote waliosalia wako timamu na insha Allah kesho tunaanza programu ya mazoezi.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amewataka mashabiki wa Simba wakae mkao wa kula, kwani kesho jioni watatambulisha rasmi jezi zao zitakazotumika katika michuano ya kimataifa msimu huu.
Niwaambie tu wana Simba ya kwamba kwenye eneo hili la kifua tayari lina hati miliki ya Mbet. Mbet ndio mwenye haki ya kukaa hapo kwa muda wa miaka 5 ijayo, na sisi kama Simba tunaheshimu hilo na eneo hili hatuliuzi kwa miaka 5 ijayo. Lakini hatuwezi kwenda kucheza michuano mikubwa ya Champions League pasina kuweka chochote hapa, na kwa mantiki hiyo tutaweka kitu hapa kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Hatutafanya biashara, tunatanguliza maslahi ya nchi mbele. Kwa hiyo kesho inshallah tutawajulisha wanasimba nani anakwenda kukaa hapa mbele, ambaye Mbet amemuona na ameridhia, na sisi kama Simba tumeridhia, lakini vile vile tunakwenda kulisaidia taifa kwenye kutimiza malengo yake.
Mshambuliaji wa Simba Saidi Ntibazonkiza ametoa tuzo ya mchezaji bora wa klabu hiyo ya mwezi Januari, ikiwa ni mara ya kwanza msimu huu kutoa tuzo hiyo inayodhaminiwa na Emirate Aluminium Profile. Saido amewashinda Mohamed Hussein na Shomari Kapombe.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio mweza wa kila kitu na yeye ndio kaniwezesha alhamdulillah mpaka sasa kwa kufanya vizuri na kupata tunzo kama hii. Kwanza nishukuru viongozi pia wachezaji wenzangu ambao tumeshirikiana, maana bila wao nisingeonekana bora. Na sema tu namshukuru Mwenyezi Mungu kuona timu inafanya vizuri, na ndicho ilikuwa sababu ya mimi kuchukuliwa kwenye timu.
Na naomba Mungu anisaidie, Mwenyezi Mungu inshallah anisaidie nifanye bora zaidi. Especially kwanza kwa mdhamini, sio mara kwanza mimi kuijua hii company. Nimejua since wewe niko Burundi, sijakuja hata Tanzania. So it's a big company na tunashukuru kwa uwepo wao na kutusupport, na Mungu ajalie wapate zaidi na zaidi ili wazidi kutusupport vijana wao kwa kazi tunayofanya. Na kuhusu mashabiki wazidi kutuunga mkono na kutusupport, maana tupo kwa ajili yao, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutaendelea kuwapa furaha kwa ushirikiano, na waendelee kutusupport. Sisi vijana wao tupo tayari na tuendelee kuwafurahisha.
Emirate Aluminium Profile tumewaletea product yetu mpya ambayo ni profile inayoitwa European Section. Profile hii inatumika katika kutengeneza madirisha na milango, hasa hasa sliding door. Ina ubora wa hali ya juu sana, pia unene wake ni mzuri ambayo ni thickness ya 1.5 mm.
Kwa upande mwingine, mashabiki wa mnyama Simba wamesema wanaamini kikosi chao kitafika mbali katika michuano ya kimataifa, wakitambia rekodi nzuri walionayo katika michuano hiyo kwa miaka ya hivi karibuni.
Kutokana na kikosi tulichonacho sasa hivi sio robo fainali. Sisi tunakwenda kuchukua lile kombe kwa sababu takwimu zinatuonyesha kwenye kuingia 16 bora Simba ndio peke yake iliyofungwa goli moja tu katika mechi alizozicheza. Unaye Moses Phiri, unaye Sakho, unaye Chama. Hawa watu tunakutajia, kwa mfano tukimwangalia Sakho. Sakho ameonyesha kwamba mimi sasa hivi kitu gani nahitaji wakati kutoka Simba. Tunaona kwenye ligi mambo alitupatia. Tunaye Mwamba wa Lusaka. Huyu Mwamba wa Lusaka ndio creative katika mashindano yote mpaka kombe la dunia lililochezwa. Hatujawahi kuona mambo alikuwa akiyafanya Chama.
Kwa kikosi kilichopo Simba, uwezo wa kufika robo finali mpaka nusu upo kutokana na performance ya wachezaji mmoja mmoja. Shaona utapomzungumzia Moses Phiri ameumia, ameenda kuchukuliwa Jimmy Bareke. Lakini Jimmy Bareke ndani ya mechi tatu ametuonesha na magoli mawili. Ushaelewa? Ina maana kwenye ligi mbili amefunga zote, kwenye FA amekosa kufunga. Ushaona? Lakini tumeenda kumchukua Ismail Sawadogo. Hakucheza muda mwingi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unaona kabisa kuna kitu. Pale anapochukua mpira na pasi ambazo anazozipiga, anapiga pasi kwa usahihi.
Kutokana na uongozi uliokuwa nao, maana lazima nianzie juu. Kutokana na benchi la ufundi zuri, kutokana pia na aina ya wachezaji waliokuwa nao, kutokana pia na aina ya wanachama ambao ni wana weledi wa klabu ya Simba, pia kutokana pia na washabiki wenye weledi kama sisi, nina imani Simba Sports inaenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Robo finali sio story kwangu. Nina imani sio kimazoea, lakini pia naangalia na uhalisia wa timu yangu iliyokuwepo kwa sasa ambayo ninayo, kwa sababu tayari sasa hivi umeona mwalimu aliyopita Mgunda alikuwa anamwambia Chama awe huru. Sasa hivi mwalimu aliyekuwepo sasa anamwambia Sakho ndio awe huru. Kwa hiyo kila kinacholetwa kuja kuchagiza pale kinaongeza kitu.
Kwa upande wao, mashabiki wa Young Africans nao wametamba wakisema kuwa timu yao ipo vizuri na wanaamini kuwa itafanya makubwa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Lengo la Yanga ni kufika robo mpaka ikiwezekana kuchukua ubingwa wa shirikisho, na ndio watakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la shirikisho Tanzania, kilabu ya Yanga. Kwanza ubora wa Nabi na benchi lake la ufundi, viongozi mahiri kupitia rais wa Yanga kwamba wamejiandaa vyema.
Sisi tushaenda Tunisia kule tukapata matokeo. Tukapata matokeo ya 1-0, kwa maana kwamba tulipindua meza kule. Kwa hiyo tunaenda kule kama wenyeji, sio wageni. Yaani kule sisi ni wenyeji. Sisi ni wenyeji, sio unanielewa? Sisi kule ni wenyeji, sio wageni. Tunaenda kurudia mule mule tulipopita mara ya kwanza. Tukitumia nyanja zile zile za mara ya kwanza, na tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo mkubwa ambaye nitakuhakikisha kimataifa. Kwa hiyo naamini kabisa naenda kwa ajili ya kupambania taifa.
Tumejiandaa vizuri kuanzia kwenye uongozi, ukiangalia mpaka benchi la ufundi tumesajili wachezaji wazuri wenye quality ya mashindano ya kimataifa. Ukiangalia kuna goalkeeper mzuri Djigui Diarra ambaye sasa hivi kwenye ligi yetu ana karibuni clean sheet 13 na hana kufananishwa naye. Lakini ukiangalia idara ya ulinzi tumemongeza beki wa Mali yule Dumbe Mamadou.
Kabisa kabisa. Mamadou Doumbia.
Kwa hiyo ukiangalia idara ya ushambuliaji kule tumemuongeza Kennedy Musonda.
Mamadou Doumbia mtu kazi kitasa kile. Musonda, Kennedy Musonda, upepo, upepo.
Kwa hiyo wachezaji wetu wazuri tuna imani tutafanya vizuri. Timu ambazo tupo nazo kwenye kundi sio kubwa kihivyo. TP Mazembe ile ya miaka 5 6 kina Mbwana Samatta sio ile tena TP Mazembe ya leo ambao hata sisi Yanga tunaweza kuchukua wachezaji kutoka kwao.
Ya sasa hivi sio hiyo.
Leo hii TP Mazembe imekuwa ni timu ya kawaida sana. Kwa hiyo tuna imani usajili wetu aina ya timu ambazo tupo nao kwenye kundi moja, na imani tutavuka kwenda robo finali Yanga Afrika.
Kuelekea safari ya kimataifa ya Simba na Yanga kwenye michuano ya CAF, baadhi ya mashabiki wa soka huko mkoani Tabora wamekuwa na maoni tofauti, huku wakiamini kwamba timu za Tanzania zinayo nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika michuano hiyo ya kimataifa.
Wajiulize, leo hii Simba Sports Club sio bingwa wa nchi hii, lakini ndio mtu ambaye anasimama kwenye Champions League anaiwakilisha nchi. Si kwa bahati mbaya, ni kwa ajili ya mipango ya klabu iliyopo. Sisi tunawasihi sana waache siasa. Engineer Hersi, simama kama kiongozi wa klabu kubwa Young African, wamekuamini wanachama wenu, wamekupa urais. Waoneshe basi, tuoneshe Watanzania na wapenzi wa klabu yako na wanachama. Pambaneni mvuke kwenye group stage, msiende kutia aibu nchi kushika mkia. Mimi kuhusu Simba Sports Club sina wasiwasi.
Kwanza kikosi changu nikikiangalia jinsi ambavyo kinaendelea kuimarika kutoka kwa Mgunda mpaka kuja kwa Robertinho, napata matumaini, na hasa nikiangalia hizi mechi za majaribio tulizocheza hapa na mechi za ligi, timu imeendelea kuimarika. Mpira wanaocheza unavutia na vile vile unatia matumaini. Kwa hiyo na imani kabisa kule tutafanya vizuri tu.
Kwa kikosi changu cha Yanga na imani kitafanya vizuri tu, kwa sababu maandalizi wameshajiandaa vizuri, na ina imani kati ya kesho tarehe 7 wanaweza wakaondoka kuelekea Tunisia. Kwa sisi tunawatakia kila laheri.
Ila mimi nachoangalia kwamba timu ya nyumbani hapa basi ipate ushindi. Maana Simba akinyanyua basi ni furaha kwetu wote na ni heshima kwetu sote kwa nchi nzima. Akinyanyua Yanga pia ni heshima kwa wote, haijalishi ni Simba, haijalishi ni Azam, haijalishi ni nani.
Taarifa hii inanipa nafasi ya kupata mapumziko mafupi. Tarajia tena kuendelea na makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga, usiondoke. Karibu tena sasa tuendelee na makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Bado uko nami Omary Katanga na tuangalie taarifa. Mashabiki na wanachama wa klabu Young Africans tawi la Mwanza mjini wamefanya dua maalum ya kuwaombea marehemu waliokuwa wanachama na mashabiki wa timu hiyo pamoja na kuiombea mafanikio timu yao kwenye michuano ya kimataifa. Katika dua hiyo iliyofanyika mtaa wa Rufiji jijini Mwanza na kuongozwa na viongozi wa dini za Kiislamu na Kikristo, baadhi ya wapenzi wa Young Africans wamesema imewaongezea imani na matumaini ya kufanya vyema kunako michuano ya kimataifa. Taarifa kamili na Innocent Alois.
Tawi la Mwanza mjini, mashabiki na wanachama wa Yanga wamekutana hapa kwa dua maalumu.
Kuwaombea ndugu zetu waanzilishi wa klabu ya Yanga waliotangulia mbele ya haki, lakini pia kuitakia timu yetu heri katika mashindano ya CAF Federation.
Alianza shehe mteule kwa dua na ubani wa Zanzibar, na baadaye akafuatia mchungaji na vifungu vya Biblia.
Baba wa mbingu na nchi, nakushukuru, ninasema asante ili timu ikapate kwenda mbele.
Na katikati ya maombi tukafunuliwa na mbingu zenye rangi za Yanga.
Na kule mbinguni hatuna rangi yoyote, ni rangi ya Yanga. Hakuna utaikuta wapi ndugu yangu? Amen.
Nyie wenyewe ni mashahidi, mnaona timu yetu ilivyo nzuri. Yaani kinachotakiwa ni Mungu tu kuweka mkono wake akaibariki tukaweza kusonga mbele.
TP Mazembe kwa Mkapa anakufa mapema sana. Kwa usajili niliofanya na uhakika 999% Mazembe anakufa hiyo tarehe 19.
Kifua mbele baada ya dua, wanatawi hapa wanajipanga kwa safari ya Dar es Salaam kushuhudia mtanange dhidi ya TP Mazembe.
Safari hii tumeiandaa itaanza tarehe 17. Wapenzi na washabiki waje wafike ofisini kufanya malipo yao na watapata stakabadhi yao kwa ajili ya kuondoka tarehe 17. Hatuchagui kwamba ni mwanachama wa tawi gani, sisi mradi tukaujaze uwanja, na kama mnavyojua kimsingi ni kwamba safari yetu itaanzia hapa, nauli shilingi 70,000 kwenda na kurudi, ila kulala kula atajitegemea.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Mashabiki wa timu za Simba na Yanga manispaa ya Musoma mkoani Mara wamesema na matumaini na timu zao kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kutokana na vikosi walivyoviona kwa sasa katika timu hizo. Mwanamichezo wetu Augustine Mgende kutoka Mara anaripoti.
Mashabiki wa Simba wanasema mwendo ni ule ule katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku wakisema kwa sasa uzoefu walionao ni muda wa kubeba kombe hilo.
Kuelekea kwenda mashindano ya kimataifa, tunaona tunaelekea kwa vizuri kwa sababu tunaangalia timu, tumefanya ingizo jipya kwenye timu yetu na ni ingizo ambalo linaonekana linafanya vizuri.
Simba haijakaa vibaya, Simba yetu iko fresh na matarajio tulionayo Ni kufika mbali, tena hasa kuchukua kombe.
Matarajio yetu ni makubwa sana, tena ya kufika mbali, tunategemea tutafika hata fainali.
Tuko vizuri na tunatarajia kuchukua hili kombe safari hii kwa sababu tumejipanga kuanzia hata na kocha tumebadilisha ili tuweze kwenda na ushindani wa kimataifa unavyotakiwa.
Mchezo wa mwisho wa klabu ya Yanga kule Tunisia unawapa kiburi mashabiki wa klabu hiyo na kusema katika kombe la shirikisho kwa sasa wana imani ya kufanya vizuri.
Timu yetu ya Yanga kwa sasa iko vizuri sana kwenye mechi za kimataifa, sina mashaka hata kidogo, sababu tunao wachezaji mahiri na wajuzi wa mpira.
Matarajio yetu ni ushindi. Nafikiri unaona timu tulionayo, timu ni nzuri, tuna wachezaji wazuri, uongozi uko imara. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwa hilo.
Nina imani na matumaini kwamba itashinda kwa sababu naona matunda yake tunayaona, hata wananchi tunafurahia tunavyoiona timu ya Yanga.
Tayari wachezaji wana ile morali ya kushinda, na hata ukizingatia kwamba ile mechi ambayo mechi ya mwisho iliyotuingiza kwenye makundi ya Club Africans nayo imewajengea wachezaji uwezo kuamini kwamba kumbe hata pia ugenini tunaweza tukashinda.
Sisi tunategemea maajabu kama yale yaliyotendeka mechi tuliyoicheza mpaka ikatufikisha hapo, na tunaamini Nabi, kuhusu Nabi wengi wanamuelewa.
Augustine Mgendi, Azam Sports.
Timu za Simba na Yanga zinatarajia kucheza michezo ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa na Kombe la Shirikisho Afrika Februari 11 na 12. Katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Ramadhani Misiru amezitakia kila laheri timu hizo zinazowakilisha kimataifa.
Kubwa ni kuwataka Simba kufanya maandalizi mazuri, kujiandaa vizuri kwa maana ya ndani na nje ya uwanja, na kwenda Guinea kupata matokeo. Alkadhalika kwa Yanga wanakwenda wao Tunisia kule kucheza na US Monastir. Sote tunafahamu timu za Kiarabu wanapofika kwenye hatua hii ya makundi wanakuwa wako serious kidogo, na sote tunafahamu nini huwa wanafanya. Lakini pia niwatakie heri Yanga, niwatakie maandalizi mema, waende wakafanye vizuri. Kwenye hatua hii ya makundi, mara nyingi michezo ya mwanzo, michezo ya kwanza ndio ambayo inaamua au inatoa picha ya namna gani kundi linakwenda. Unapopata matokeo kwenye mchezo wa kwanza inakupa picha au inakupa nafasi namna gani utakwenda na nafasi yako kwenye kundi litakuwaje. Kwa kubwa ni kuwataka wafanye maandalizi mazuri na waende wakafanye vizuri.
Baada ya ushindi dhidi ya Azam FC, klabu ya Dodoma Jiji imetangaza hali ya hatari katika michezo yake minane iliyosalia na kusisitiza kuwa kila mchezo unahitaji ushindi ili kujihakikishia kusalia kunako ligi ya NBC. Matajiri hawa wa Zabibu wamesema kupitia benchi lao la ufundi wanasisitiza kuwa sasa gari imewaka, hivyo hawataacha alama kwenye michezo yao iliyosalia, kama anavyoeleza hapa George Mbara.
Kikosi cha Dodoma Jiji FC kimesharejea mawindoni kuelekea mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar, wakitoka kuvuna alama tatu mbele ya matajiri wa Chamazi kwa kuwachapa magoli 2-1.
Kwa sasa kila mechi ambayo inakuja malengo yetu kupata pointi 3. Kila mechi ukishinda unapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Juzi baada ya kuifunga Azam tulikuwa kabla ya mechi tulikuwa katika nafasi ya 13. Baada ya kushinda moja kwa moja tumekwenda katika nafasi ya 10, lakini ambaye alikuwa anatutangulia yeye mwenyewe alituzidi kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini baada ya michezo mingine kucheza tumeshuka kidogo.
Baada ya ushindi wa Azam gari limewaka. Target yetu ni ile ile ambayo tunaisema kila siku, kusalia kwenye ligi kuu tukiwa kwenye nafasi 5 za juu.
Macho na masikio ya Dodoma Jiji FC kwa sasa wameanza kuelekeza katika mchezo wao utakaopigwa Manungu, wakisema ushindi utawapa utulivu wa nafsi.
Na kwenda kupata.
Naam, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika makala haya ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya crew nzima, mimi ni Omary Katanga. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.